Vipi? Mimi na imani kwamba uko poa kabisa na tumeshaelekea vizuri siku ya Christmas ambayo ilikuwa ni siku ya jana tarehe 25. Lakini leo kuna good news ambayo kwa muda mwingi sana tulikuwa tunasubiri Christmas Comedy Festival iliyoandaliwa na MC Pilipili. Kwa hivyo leo ni leo bana, Morogoro leo pakaliki, leo panawaka kweli kweli. Kwa hivyo kama bado hujachukua tiketi yako, fanya kuwahi mapema kwa sababu watu ni wa kutosha na mwisho siku tiketi zitaisha, au vipi eh? Na tayari ile crew ambayo inakuja kutufurahisha hapa siku ya leo tayari wameshaingia ndani ya mji wa Morogoro na nimemnasa mwanangu hapa, mwanangu Leonado hapa. Leo ni miongoni mwa kati ya watu ambao watapanda kwenye stage na kuperform kwenye hii event ya MC Pilipili. Kwa hivyo nataka atuambie kwamba ni kitu gani ambacho Mwamba atawapa watu wa Morogoro tofauti na sehemu zingine. Amejiandaa vipi? Au sio eh? Lakini kikubwa tu ni kwamba kama hujaanza kusogea katika eneo hili, basi anza chap chap ili uje uchukue tiketi yako alafu uzame ndani. Leo ni mwendo wa kucheka. Njoo na mbavu, njoo umefanya mazoezi ya kucheka.
Uzuri mimi ni hapa hapa.
Ndio.
Familia yangu nyumbani ni hapa hapa Morogoro, na wanasema rudi nyumbani kumenoga. Kwa hiyo na mimi nakuja kunogesha stage pale, nipo nyumbani. Na uhakika asilimia kubwa Mungu akipenda, nitapiga show kali sana, kali sana.
Ndio.
Kali sana. Nikiwa namsindikiza legend MC Pilipili. Kwanza namshukuru kwa kunipa fursa hii ya kuwa mmoja wa watu wanaomsindikiza akipiga comeback yake, tunasema ya comeback katika tasnia hii ya uchekeshaji.
Ndio comeback.
Unajua ni mtu ambaye alitutangulia na ameonyesha mfano. Stand up comedy ameikuza kwa namna fulani kubwa sana. Kwa hiyo kwa heshima hii nitakomesha sana. Na
Huyu mwamba bana ni ana mwili mdogo sana lakini mambo yake ni makubwa sana, au sio eh?
yeah.
Ana vitu vikubwa sana. Sasa watu wanajiuliza bwana, Leonado bwana sasa hivi ni mtu ambaye kidogo amepiga hatua, au sio? Sasa toka watu waanze kumfahamu, mwili wake ni ule ule. Unaambia nini wana Morogoro bwana baada ya hii show?
Sasa hii ni sign tu kwamba hata iweje mimi siwezi kubadilika, mimi ni yule yule, tabia ni zile zile, kwa hiyo silingi wala nini. Kwa sasa kama mwili tu haubadiliki, hata tabia si ndio zita ya, kwa hiyo ila pia mwili wangu bado una mipango mikubwa. Yani kwamba milioni 10 sijui ngapi bado siwezi nikanenepea hizo pesa. Hapa labda ufanye labda kabilioni and at least nitaanza kunenepa. Kwa hiyo mwili una plani kubwa na inabidi niusikilize mwili wangu. Ni kifupi, ukimiss siku ya leo utakuwa na majonzi mazito sana, kwa sababu mji mzima utakuwa unaongelea hichi kitu. Pale jamaa alisema hivi bwana, umekaa hiyo sawa unaongelea nini? Ndio washa enjoy hivyo tena. Kwa hiyo karibu sana, karibuni sana, mjitokeze, mje kama mnavyoona hivi, stage imetulia. Atmosphere wazungu wanasema atmosphere imetulia vizuri kabisa. Ni wewe tu kuja kucheka, kuenjoy Boxing Day ishe vizuri kabisa.
Mambo ni ya moto kweli kweli bana. Watu tayari wamekwisha anza kuingia ndani ya ukumbi wa Mount Uluguru Hoteli kwa ajili ya kuja kushuhudia show, kufurahia, kucheka kwa pamoja Christmas Comedy Festival. Na tukiwa tunaelekea mwisho wa mwaka hivi. Kwa tunamaliza mwaka huku tuna relax na kuenjoy. Niko na mwanangu hapa bwana. Jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Innocent Malonga. Mimi ni mkazi wa hapa Morogoro. Nimeweza kufika sehemu husika ya Christmas Comedy iliyoandaliwa na MC Pilipili, na kiukweli maandalizi ni mazuri na kiukweli naisubiria show kwa hamu sana. Na washauri wazidi kufika kwa wingi, wasikwame, wajaribu kwa namna zote waweze kufika katika eneo husika kwa wakati. Show ni nzuri sana, wahusika wameshafika, bado mambo kidogo tu, show inaenda kuanza.
Kwa jina naitwa Rachel Watson Mwanjoba. Namshukuru Mungu kufika maeneo haya. Kwa kweli hii shughuli nilikuwa naisubiria kwa hamu sana. Tayari watu wameshafika, ndio tunajiandaa, mliokuwepo nyumbani tunawakaribisha kwa MC Pilipili Comedy. Karibuni sana.
Bana, mambo ndo hayo bana. Leonado ameshaambia kwamba njooni kwa wingi, leo mambo yanawaka kweli kweli na leo watu watacheka sana, watavunja mbavu sana. Hii ni comeback ya MC Pilipili, ni kwa muda mrefu sana alikuwa amepotea, lakini leo amekuja kuanza, amepatikana kwa mara nyingine na Ameamua kuja Morogoro kabisa kwa ndugu zake watu wa Morogoro.
Amepatikana.
Kwa hivyo tujitokeze kwa wingi sana ndugu zangu, ili tuje tushuhudie mambo mazuri ambayo leo yanakwenda kutokea. Lakini pia tunamaliza mwaka kwa kufurahi au vipi? Magumu mengi tumepitia, kuna wengine tuna madeni, tunadaiwa kodi, kuna wengine tuna nini. Lakini ukija kwenye show ya siku ya leo ya Christmas Comedy Festival ukakutana na mwamba hapa, kila kitu kitakaa sawa na stress zitapungua. Kuna wengine tumetendwa, tumeachwa au sio? Basi tunawakaribisheni sana. Mimi naitwa MC Kwako wa The Sugar of Salem.